Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan Mubarak. Naitwa Zulekha Mohamed na furaha sana mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika, na nataka tujikumbushe kidogo tu faida za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Unapokuwa unafunga unapata faida gani? Faida ya kwanza kabisa, tunatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufunga kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni lazima kwa kila Muislamu aliyekuwa na afya nzuri. Lakini pia jambo la pili, faida ambayo tunaipata ni subra. Tunajifunza subra, kuwa wastahimilivu, kuvumilia kiu, kuvumilia njaa, lakini pia kuvumilia matamanio ya kimwili. Kwa hiyo kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunajifunza namna ya kuwa wastahimilivu, na sote tunasema inna Allaha masabirin. Na kitu kingine ambacho mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajifunza na tunapata faida ni kuwa waadilifu, kujua baina ama kuishi kwenye usawa baina ya maskini na tajiri. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani faida ambazo tunazipata kwa maskini na tajiri sote tunazipata katika njia moja ambayo Mwenyezi Mungu ameielekeza. Na faida nyingine ya nne ni kusamehewa dhambi zetu za mwaka mzima. Na hii nadhani ni faida ambayo watu wengi tunaitaka, kwa sababu dhambi au makosa tunayafanya mara nyingi, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Lakini kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao tunapewa msamaha wa dhati kabisa ya yale ambayo mabaya tuliyafanya nyuma, na sasa hivi ni mwezi wa kujisafisha na kujitakasa na kuwa vizuri zaidi kwenye imani na dini. Lakini pia faida ya tano ambayo pia inanivutia sana kuizungumzia ni faida ya kiafya. Wanasema miezi 11 ya mwaka mzima tumekuwa tunakula, tunakunywa na viungo vyetu vimekuwa vikitumika sana, kiasi kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umeandaliwa pia kuweza kupumzisha viungo vyetu, hasa tumbo ambalo linapokea vitu vingi sana.